Kuna swali unaweza ukawa umeweza kujiuliza, lakini kama ulikuwa unasubiri watu waweze kuliuliza, basi ni hili swali. Kuna watu wengi sana walikuwa wanatamani kuweza kujua ni kwa nini kipindi ambacho kulikuwa na mzagamano wa Paul Makonda kuweza kuzushiwa kifo, lakini pia kuweza kuzushiwa mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanamlenga sana Paul Makonda, kwamba labda pengine watu walikuwa wanahisi amefariki, kuna watu wengine wanaumwa na ilikuwa katika too late stage, yani watu wengi sana walikuwa na mawazo tofauti tofauti, lakini swala ambalo lilikuwa sasa linaleta ule mtafaruku ni kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, kama endapo kulikuwa na swala kama lile, kwa nini alikuwa amekaa kimya? Lakini all in all ni kwamba taarifa haikuwa ya kweli ambayo ilikuwa inaendelea kuzagaa, kwa sababu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais hawezi kuzungumza jambo au kulizungumzia jambo endapo halina ukweli, lakini pia halina uthibitisho. Watu walikuwa wanazusha wao kama wao kwamba Paul Makonda anaumwa sana, amezidiwa, lakini yote kwa yote ukweli ukaja kufahamika na ukaja kujulikana kwamba Paul Makonda yuko likozi na kumradhi, yuko likizo almost more than 14 days kwa siku ambazo alikuwa ameweza kupata nafasi na aliweza kukaimu nafasi hiyo, alikuwa ni RC Nordin Babu. Hivyo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye kama yeye kuweza kulizungumzia jambo kama hili lilikuwa ni mpaka liwe na ukweli ndani yake, licha ya watu kuweza kuwa na miemko mingi sana kuweza kutaka kujua Paul Makonda amepatwa na nini. Na yote kwa yote, kama kawaida, hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.